Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo tunakuja kuelezea na kupata elimu pana ya tatizo la mashavu ya uke kuvimba. Kama umewahi kukutana na hii changamoto au unayo, basi darasa hili litakupatia elimu pana. Lakini pia wewe ambaye hauna hili tatizo pia lazima utege sauti na sikio ili mradi uweze kusikiliza vizuri, ili likija kutokea ulione ni la kawaida, lakini ulipambanie haraka ili mradi uweze kupata tiba. Mashavu ya uke yanaweza yakavimba, swelling of labia majora. Kuna labia minorum na labia majora. Labia majora ni ile sehemu ya nje ya uke, kwa maana yale mashavu kuna sehemu ya ndani na sehemu ya nje. Sasa inapotokea kwamba mashavu haya ya uke yamevimba, utambue kwamba sio hali ya kawaida. Badala yake kwanza usione aibu, kwa sababu haya matatizo ya afya ya uzazi huwa yanatuathiri sana, kwa sababu huwa tunaona aibu. Kwa maana nafikiria sasa nikienda hospitali nianze kumwelezea pale mtaalamu kwa bwana, mimi huku kumevimba, yani aibu sijini, ngoja tu nivumilie, labda litaisha lenyewe. Ukisema litaisha lenyewe, maana yake unaendelea kutafuta matatizo mengine. Kwa hiyo ni mambo ya aibu kiyaeleza, lakini lazima tuyafundishe, tuyaeleze, ili mradi unapokutana nayo yasikupatie changamoto kubwa, badala yake uweze kuyatibu mapema. Sasa nini kinasababisha hii changamoto? Inapotokea kumevimba ukeni, ujue zipo sababu nyingi, na miongoni mwazo ni hizi hapa tano. Ya kwanza, inawezekana una yeast infection. Yeast ni aina ya fungus ambao huwa wanashambulia katika sehemu zako za uke, hasa za ndani na nje pia. Inapotokea una chronic yeast infection katika kuta zako za uke, mara nyingi huwa inapelekea upate hali hii. Unaweza ukawa umejikuna, baada ya kujikuna asubuhi yake unaamka unaona mashavu ya uke yote yamevimba, uke wote umevimba, na inawezekana ukavimba na kukawa na maumivu pia. Kwa sababu hapa kuna aina mbili. Kuna yule ambaye unavimba lakini hauna maumivu, na kuna mwingine kuna vimba na kunakuwa na maumivu makali kiasi kwamba hata kuchuchumaa, kukojoa, kutembea, kuvaa nguo za ndani inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni yeast infection, ni maambukizi ya aina maalum ya bakteria, I mean fungus ambao wanaitwa yeast. Aina hii ni sumbufu na huwa inawaathiri wengi kwa sababu kwanza kuiua ni ngumu, lakini ukiacha hilo huwa wanadhaliana mapema katika mazingira ya joto na unyevunyevu. Sasa kwa namna ambavyo maumbile ya kike yalivyo, joto na unyevunyevu huwa vinakuwepo pale muda wote. Yaani lazima unakuwa uwe makini sana ili mradi kuweza kuepukana hivyo vitu. Nje ya hapo haya mafangasi yatakuathiri sana. Lakini jambo la pili, sababu ni bacterial vaginosis. Bacterial vaginosis, imbalance of bacteria in your vagina. Kwa kawaida uke unakuwa na bakteria wake wazuri kwa ajili ya kulinda afya ya uke, lakini kuna mambo mbalimbali yanaweza ukayatokea yakasababisha bakteria hawa wazuri waweze kufa, waje bakteria wabaya. Mambo hayo yakiwemo kutumia vilainisha uke wakati wa kushiriki tendo la ndoa kama mate, mafuta ni sababu. Unyevunyevu, joto kali ni sababu. Magonjwa ya zinaa ni sababu. Kwa hiyo inapotokea wameingia bakteria wapya ambao hawaendani na afya ya uke wako, pale inatokea imbalance of bacteria. Kunatokea kutokuwa na uwiano kati ya bakteria wazuri na wale bakteria wabaya. Kama number of bad bacteria itakuwa ni kubwa ukikompea na wale bakteria wazuri, maana yake tayari unaanza kupata changamoto hii. Na hii kwa kifupi wanaita bacterial vaginosis. Ni maambukizi ya bakteria katika uke wako. Ukiwa na hii tatizo utapata changamoto hii pia ya uke kuvimba, mashavu ya uke kuvimba, aidha kwa ndani au kwa nje.
utapata hii changamoto. Lakini sababu nyingine ni allergy. Allergy kwa maana ya mwili wako umekikataa kitu fulani, damu yako haiendani na kitu fulani. Hii tunaita allergy. Kuna watu wana allergy ya mafuta, allergy ya sabuni, allergy ya perfume, allergy ya chakula na kadhalika. Sasa inawezekana kuna chakula fulani umetumia, kuna manukato fulani umepaka, kuna sabuni fulani umejioshea huko. Sasa hiyo sabuni hauendani nayo, na ndio maana inapelekea upate hiyo changamoto. Kwa hiyo inawezekana umevimba kutokana na allergy ya kitu ambacho umekitumia. Hiyo ni sababu ya tatu. Lakini sababu ya nne ni infections, maambukizi ya vijidudu au vimelea mbalimbali. Yawezekana yeast infection, yawezekana bacteria infection, yawezekana viral infection, maambukizi. Yawezekana ya virusi, umepata gonjwa la zinaa ikapelekea hiyo hali. Pata maambukizi ya bakteria, umepata hiyo hali. Kwa hiyo maambukizi mbalimbali ya vimelea mbalimbali vya magonjwa pia vinaweza vikawa sababu ya kuweza kupata hali hii. Lakini sababu ya tano ni infection. Infection ni msuguano unaotokea wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kama ukeni ni kukavu sana, wakati wa kushiriki tendo la ndoa kwanza utapata maumivu makali, lakini maumivu yale unaweza ukajikuta baadaye ukaamka uke wako umevimba. Hii ni kutokana na msuguano mkali ambao umetengenezeka katika maeneo hayo. Kwa hiyo yawezekana kumevimba kutokana na msuguano uliopatikana mara baada ya kushiriki tendo la ndoa. Na sababu ya mwisho ambayo ni mbaya, inawezekana ikawa ni dalili ya saratani ya shingo ya kizazi, hasa kama uvimbe huo utakuwa upo kwa ndani. Yaani umeamka unaona katika zile kuta za ndani kuna kama kitu kimevimba, kipo kama kigololi, kama kijipu, ukigusa hivi kinauma, na maumivu yale yanasababisha lile shavu lote livimbe. Yawezekana ni moja au yote mawili. Maumivu hayo yakidumu kwa zaidi ya wiki moja, usichukulie ni kawaida. Yawezekana ni dalili ya saratani ya shingo ya kizazi au dalili ya saratani ya ukeni. Kwa hiyo unapoona tatizo hilo, basi lazima ulihangaikie. Lakini nini tiba kwa hii tatizo? Tiba inatokana na nini sababu iliyopelekea hilo tatizo. Kwa hiyo siwezi ukasema hapa bwana tiba yake paka dawa fulani, tiba yake kunywa kitu fulani. Tutakuwa tunadanganyana kwa sababu hatutambui wewe sababu yako iliyopelekea hiyo ni nini. Kuna sababu hapa hazihitaji kumeza dawa, hazihitaji nini. Unatumia tu vitu vya kawaida unaondoa hilo tatizo. Lakini kuna sababu zingine zinahitaji kwanza utibu hiyo sababu. Kama ni bakteria, uwe kwanza bakteria ndipo upone. Kwa hiyo kwa kusema hayo, wewe ambaye una changamoto hiyo, muone mtaalamu wowote wa afya, au nitafute WhatsApp kupitia namba zangu hizo. Njoo tutahojiana vizuri, tutagundua sababu. Itakapogundulika sababu, basi utapata vyakula tiba asili kwa ajili ya tatizo hilo. Ukitaka dawa za hospitali pia nenda hospitali waelezee, watakupatia dawa na ushauri pia. Kwa hiyo maamuzi ni yako, lakini kikubwa target ni kupata elimu kwanza. Ukipata hii elimu itakusaidia leo na kesho kokote kule ambapo unaenda. Asanteni sana na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza muweze kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.